Akili, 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 akili.
Akili, Akili. Mambo Akili. Oho, Akili hana furaha. Amekunja uso na analia. Oh, ana huzuni. Akili ana huzuni. Nifanye nini ili kumsaidia Akili ajisikie vizuri? Fikiri, fikiri. Oh, nimepata wazo. Naweza kumkumbatia. Lakini anaonekana bado ana huzuni. Kuna kitu kingine naweza nikafanya kumsaidia kujisikia vizuri tena. Ngoja nimuulize kwa nini ana huzuni. Akili, kwa nini una huzuni? Oh, Akili ana huzuni kwa sababu hawezi kucheza nje. Mvua inanyesha. Usijali Akili, hata mimi nakuwa na huzuni nisipocheza nje. Mimi nikiwa na huzuni napenda kuimba ili nijisikie vizuri. Labda anaweza kumwimbia Akili. Mvua, mvua, mvua inatusumbua, toka, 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 tucheze nje tena. Kumwimbia Akili kulimfanya ajisikie vizuri. Napenda sana kumsaidia rafiki yangu ajisikie vizuri. Akili, unataka kufanya nini sasa? Bado hatuwezi kuenda nje kucheza. Sawa kabisa. Hilo ni wazo zuri. Tusome kitabu. Inaonekana Akili anajisikia vizuri sasa. Hali na anacheka kwa sauti ya furaha. Ona anavyotabasamu. Nimemsaidia Akili kujisikia vizuri kwa kumsikiliza na kufikiria nini cha kumfurahisha. Nikiona rafiki zangu wana huzuni, nawasikiliza na kujaribu kuwafanya wajisikie vizuri. Kuwasaidia rafiki zangu kunafanya wajisikie vizuri na inanifanya nijisikie vizuri pia.
Leo mdogo wake Akili alikuwa na huzuni. Kila alipokuwa anajaribu kutembea alianguka. Akili hakujua amsaidiaje mdogo wake ili afurahi. Akili ataendelea kufikiria kesho. Lakini sasa ni muda wa Akili kwenda kulala. Usiku mwema Akili.
Wow!
Oh, jamani, hapa sio kwa kina Akili. Angalia ile milima na maua makubwa. Sikia upepo mzuri. Hapa patakuwa Lala Land.
Hey, look, there's Akili. Let's go! Hello, Akili.
Hello, friends.
Akili amefurahi sana kuwaona marafiki zake. Lakini kuna mtu amekosekana.
Happy Hippo?
Jamani, Happy Hippo atakuwa wapi? Labda marafiki zake waende kumtafuta.
Let's go find Happy Hippo. Oh! Happy Hippo, Happy Hippo, where are you? Happy Hippo, Happy Hippo, where are you? Where are you? Look! Happy Hippo! Happy Hippo! Hello?
Jamani, kuna shida gani? Mbona Happy Hippo hajibu?
Let's go to Happy Hippo.
Inaonekana Happy Hippo hana furaha leo. Anaonekana ana huzuni.
Happy Hippo?
Not happy hippo. Sad hippo.
Sad?
Neno sad linamaanisha huzuni. Huzuni ni hisia. Linamaanisha kutokujisikia vizuri moyoni.
Oh, sad.
Yes, I am sad.
Happy Hippo amejaa huzuni, yaani Happy Hippo is sad. Kitu gani kimemfanya awe sad?
Why sad?
I lost my book.
Why, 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 we? Why, we, oh, why, I will, why.
When I lose my book, I feel sad, sad. I feel sad.
Oh, jamani, Happy Hippo amepoteza kitabu chake. Upepo mkali ulipeperusha kitabu juu mlimani. Je, unaweza kusemaje mtu akijisikia huzuni?
Sorry, Happy Hippo.
Oh.
Akili anaelewa kwa nini Happy Hippo ana huzuni. Na yeye pia angepoteza kitu angejisikia huzuni, yaani sad. Je, wewe ungejisikiaje kama ungepoteza kitu?
Sad. Oh! Let's help Happy Hippo.
Yeah! Let's help! Let's make her happy.
Neno happy linamaanisha furaha. Furaha ni hisia pia. Linamaanisha kujisikia vizuri moyoni.
Aha! Happy. Yes, let's make Happy Hippo happy.
I am happy to be with friends. I am happy to play with friends. I am happy to hold my friends. I am happy, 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 happy.
Je, rafiki zake Happy Hippo wanaweza kumsaidiaje Happy Hippo kuwa happy tena? Bush Baby anafikiri wote wapande juu mlimani kutafuta kitabu cha Happy Hippo. Happy Hippo atafurahi sana kuona kitabu chake tena. Wazo zuri, Bush Baby.
Let's go!
Kupanda ni kazi ngumu, lakini hawaoni shida kwa sababu wanataka kweli Happy Hippo afurahi tena.
Look, look!
Angalia. Je, kitakuwa kitu gani?
Oh, I see it!
I see it too. Look, Happy Hippo.
Oh!
Inawezekana ni kitabu cha Happy Hippo.
Oh!
Oh, ni kitabu cha Happy Hippo. Angalau wamepata vipande vya kitabu. Inaonekana upepo umechana uso wa kitabu. Ha? Je, vile ni vipande vingine vya uso wa kitabu juu ya mti? Nendeni mkaangalie.
Oh, I see it!
Oh, jamani, upepo umechana uso wa kitabu katika vipande vinne. Tumsaidie basi Happy Hippo kuunganisha vipande vya uso wa kitabu.
Let's help. Let's do this.
Yes!
Tunahitaji kuweka uso wa kitabu pamoja. Je, tutapata picha gani?
Bird.
Sawa kabisa. Ni bird. Ehe, kipande gani kinaenda chini?
No.
Hiyo haiendani. Jaribu tena. Vizuri. Kwa kawaida mguu huwa unakaa chini.
Yeah.
Ehe, Na kipande kipi kingine?
Aha!
Na kitu gani kinakaa juu? Vizuri.
Yay!
Kazi nzuri sana. Sasa Happy Hippo anaweza kusoma kitabu chake tena.
Wow! Thank you, Akili. Thank you, Bush Baby. Thank you, Little Lion.
Are you happy?
Je, Happy Hippo anajisikiaje? Sad au happy?
Happy.
I am happy to be with friends. I am happy to play with friends. I am happy to hold my friends. I am happy, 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 happy.
I am so happy. I like to read.
Happy Hippo anapenda kusoma na amefurahi sana rafiki zake wamemsaidia kupata kitabu anachokipenda sana.
Akili, Akili.
I hear Mother.
Ehe, ni muda tena wa kutafuta upinde wa mvua na kurudi nyumbani.
Let's go!
I am happy to be with friends. I am happy to play with friends. I am happy to hold my friends. I am happy, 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 happy.
Look!
Ehe, wingu linataka useme nini?
Sad. Sad.
Sasa wingu linataka useme nini tena?
Happy. Happy!
Kazi nzuri Akili. Wingu limeondoka na unaweza kurudi nyumbani kwa mama yako.
Yay! Bye, friends.
Bye, Akili.
Bye. Bye-bye, Lily.
Sasa Akili amerudi nyumbani. Ni muda sasa wa Akili kuanza siku yake. Mdogo wake Akili bado anajaribu kutembea, lakini ni mdogo sana, kwa hiyo anaanguka kila mara.
Aha!
Akili ana wazo. Anaweza kumsaidia mdogo wake na labda mdogo wake atafurahi. Vizuri sana Akili. Mdogo wako alikuwa anahitaji msaada katika kutembea. Sasa ana furaha. Akili atatumia siku yake kumsaidia mdogo wake kutembea. Na ikifika usiku, ataanza safari nzuri ya maajabu pamoja na rafiki zake wa Lala Land.
Mambo Bush Baby.
Hello.
Oh, kuna nini Bush Baby? Oh, unaonekana huna furaha. Usijali, kuna wakati kila mtu hana furaha.
Really? Even more?
Ndiyo, unaweza kufanya nini ili uwe na furaha?
I will know.
Hebu tuone rafiki zetu nyumbani wanafanya nini ili wawe na furaha.
Oh yeah.
Kuna siku najisikia vibaya, lakini rafiki yangu akinikumbatia ninafurahi. Kuna siku najisikia vibaya, lakini rafiki yangu akija kucheza nami nafurahi tena.
Haya Bush Baby, wakati huna furaha, kitu gani kinakufanya uwe na furaha tena?
Oh, I will. I will this.
Ndiyo, kucheza na mipira kunaweza kukufanya uwe na furaha.
Oh, and I will this.
Oh, kuchora ni njia nzuri ya kukufanya uwe na furaha. Unaweza kuchora uso wenye furaha.
Oh, uh-huh, I can. And my daddy give me a hug.
Ndiyo, Kumkumbatia baba ni njia nzuri ya kuwa na furaha tena.
I love him.
Furaha, furaha, tutabasamu sasa. Furaha, furaha, tufurahi pamoja. Nikijisikia vibaya, namkumbatia baba, nikafurahi tena na kuimba imba. Furaha, furaha, tutabasamu sasa. Furaha, furaha, tufurahi pamoja. Nikijisikia vibaya, nacheza na rafiki, nikafurahi tena na kuimba imba. Furaha, furaha, tutabasamu sasa. Furaha, furaha, tufurahi pamoja. Nikijisikia vibaya, mama ananisomea, nikafurahi tena na kuimba imba. Furaha, furaha, tutabasamu sasa. Furaha, furaha, tufurahi pamoja.
Furaha na huzuni. Akili, unajisikiaje ukitabasamu na kucheka? Aliuliza Little Lion. Najisikia furaha, alisema Akili. Kitu gani kinakufanya ufurahi? Aliuliza Little Lion. Najisikia furaha nikiruka na kupiga sarakasi na nikibembea. Ninafurahi nikiogelea, nikicheza kwenye mchanga na kukamata kaa. Muda mwingine huwa naona tabasamu lako limepotea na unaanza kulia. Unakuwa huna furaha. Unakuwa unajisikiaje? Aliuliza Little Lion. Huzuni, alijibu Akili. Nini kinakufanya uwe na huzuni? Aliuliza Little Lion. Ninakuwa na huzuni kama mama hayupo na kama rafiki zangu hawataki kucheza. Ninakuwa na huzuni nikiwa naumwa na siwezi kutoka nje kucheza. Sipendi kukosa kucheza. Unafanya nini kuwa na furaha tena? Aliuliza Little Lion. Naongea na baba, huwa ananifanya nijisikie furaha. Namwomba mama anikumbatie na nacheza na mdoli wangu ninayempenda. Na kama uko peke yako unafanyaje? Aliuliza Little Lion. Nawaza vitu vizuri kama jinsi gani nalipenda jua, mwezi, familia na marafiki, kula ice cream na chapati pia. Na nikifikiri vitu vizuri, taratibu huzuni inaniondoka. Mwisho.
Wow, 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 wow.
Bush Baby, unataka kufanya nini leo? Uso. Wazo zuri. Nafikiri unajua wapi kuanzia. Uso ni umbo gani?
Circle!
Uh-huh, uh-huh.
Kazi nzuri Bush Baby. Uso unahitaji macho na vitu vingine, au sio? Sawa kabisa Bush Baby. Unaweza kutumia duara na nusu duara kumaliza uso. Bado hujachora mdomo. Oh, Bush Baby. Uso unasikia huzuni leo?
Uh-huh.
Sawa, ni sawa kuhuzunika. Ni sawa kusikia huzuni mara kwa mara. Oh, sasa uso umekasirika.
Ni sawa pia. Mara nyingine tunakasirika pia. Sasa nini Bush Baby? Safi sana. Napenda sana uso wa furaha. Je, unataka kuipaka rangi gani?
Mm-hmm.
Fanya maajabu yako Bush Baby. Tufanye uso ujisikie raha tele.
Wow, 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 ha! Wa, wa, ba. Uh-huh.
Uso umependeza Bush Baby. Kwa kweli wewe ni mbunifu.
My woman! Hello! Mm-hmm. Bye. Bye, bye.
Bush Baby anacheza mchezo wa kujificha na kaka yake na dada yake. Wamejificha wapi?
Right here.
Oh, Bush Baby amempata Bush Brother. Bush Sister amejificha wapi?
Right here.
Alikuwa amejificha kwenye kabati jamani. Itakuwa mna njaa baada ya kucheza sana, eh?
Uh-huh, uh-huh. Oh, I'm so hungry.
Twendeni tukatafute chakula.
Mm-hmm.
Bush Baby, umepata tikiti maji.
Uh-huh, uh-huh. I did it.
Ngoja Bush Baby. Dada yako na kaka yako je? Wamekunja nyuso na unasikia sauti zao za huzuni. Wana huzuni kwa sababu hawana tikiti. Bush Sister ana huzuni mpaka analia.
Oh.
Najua hujisikii vizuri ukiona kaka yako na dada yako wana huzuni, au sio?
Nuh-uh. Nuh-uh.
Una tikiti moja tu, ila mko watatu. Unaweza kufanya nini na hilo tikiti ili nyote msiwe na huzuni?
Oh. I want
Sasa Bush Sister ana tikiti, anafurahi. Ona anavyotabasamu. Lakini wewe unajisikiaje Bush Baby?
We will fad. Oh, we wobble wobble melon.
Ndiyo, sasa una huzuni kwa sababu huna tikiti tena. Na kaka yako je?
Oh.
Bado ana huzuni kwa sababu na yeye hana tikiti. Kama kila mmoja angepata kipande cha tikiti, hakuna ambaye angekuwa na huzuni.
My one for blue, one for blue, and one for free.
Wazo zuri Bush Baby. Unawaza kuwapa dada yako na kaka yako kipande cha tikiti. Hakuna ambaye atakuwa na huzuni tena. Inabidi tukate tikiti vipande vipande. Nadhani mtahitaji msaada wa mtu mzima ili kukata tikiti. Ndiyo, mwite baba yako. Bush Father anafurahi sana kuona mnavyotaka kugawana tikiti.
One for blue, one for blue, and one for free. Oh, and one for me.
Vizuri sana Bush Baby. Umempa kila mmoja kipande cha tikiti. Na sasa hakuna mwenye huzuni tena.
Akili! Bonyeza subscribe kujifunza zaidi na Akili.